Wanaanza tena Kibonde unampiga goli mbili. Sasa we, moyo wa binadamu haujawahi kuridhika hata siku moja. Sasa tunawaambia wakome tena, watutue, hawatusumbui, hawatushughulishi wala hawatusumbui sisi. Kikubwa sisi tunaangalia timu yetu na kuipa sapoti. Tunawaona kabisa wachezaji tulionao, akina Konkoni wale ni watu na nusu, mwangalie yao yao balaa tupu. Na ninasema kuanzia leo wakome kutumia neno ukuta wa Yeriko, kusema kuambia kina Chamaloni sijui Chamaloni sijui ukuta wa Yeriko ni matumizi mabaya ya neno ukuta, kwa sababu wewe huwezi ukasema eti wewe ni ukuta wa Yeriko alafu unakwenda huko unacheza sijui na kina Mtibwa vitu vidogo vidogo, unaruhusu magoli mawili unapigwa, alafu unasema eti ukuta wa Yeriko. Ukuta wa Yeriko uko Young Africans. Ukija ukimwangalia yao yao, ukisogea kidogo Bakari Nondo Mwamnyeto, unasogea kidogo waziri wa maji hapa nani Jose Romalisa. You know what I'm saying? You tell I'm telling you about Tazama from my heart. Kwa hiyo ukuta wa Yeriko uko Young Africans, wakome kutumia hilo neno. Wao ni mabingwa wa kupola slogan za Young Africans. Msimu ulioisha, kabla ya msimu kuanza, walianza wakaja na slogan ya kwamba eti wao ndio eti sijui walikuwa unstoppable, sijui unstoppable, tatable.
Unstoppable
Wewe tata, unajua maana unstoppable wewe? Unstoppable gani ile? Wakasema eti wazuilike wakamatiki, mwisho wa siku waliambulia kombe gani? Walichukua hata nini? Unstoppable kwa nafasi ya pili. Kwa hiyo mimi niwaambie wasio wanachukua slogan za Yanga ambazo zinamfaa Yanga. Unstoppable ilikuwa ni Yanga Africa kweli, sisi ndio tulikuwa unstoppable, tulikuwa tushikike tukamatike. Hata kwenye kimataifa tukaenda mpaka finali. Ligi ya ndani tukabeba vikombe vyote. Sisi hao. Haya, tunakuja hapa sasa hivi msimu huu ukuta wa Yeriko ni wa Yanga, wamejiwahi wao. Ukuta wa Yeriko, ukuta wa Yeriko kwa Yanga Africans.
Lakini leo ni mechi ya kwanza mnafungua ligi.
Mm. Yes.
Na KMC waliwataka wakasema tunawataka hao wakubwa na wamewafuata leo. Unawapa ngapi leo?
Kwanza mimi nikwambie, ukisikia mtu anaanza hivyo, ulishapita kwenye giza, unafika sehemu huelewelewi jinsi unavyoogopa, unaanza unajiongesha ongelesha tu ile
muogopesha adui.
yaani unajiandaa kisaikolojia hapo, unaangalia anatokea wapi. Yule alikuwa anamwogopa Yanga, ndio maana alipoona hapa kila kiangalia anaona kama Yanga ndo anaza akakutana na wao. Na aliyesema vile hakusema KMC tu. Narudi Mashujaa ya Kigoma walisema kwamba wanamtaka Yanga. Huyo KMC akasema anamtaka Yanga. Kila mtu yani wakawa wanajibebisha bebisha ili mradi tu waonewe huruma na bodi ya ligi basi wabadilishwe kupangwa naye. Sasa wengine na vitu vidogo vidogo hivyo ambavyo vimetangulia kwenye ligi, vikina Dodoma Jiji sijui vikina Simba, vyote vilikuwa vinatamani kuanza na Yanga, lakini kwa sababu walijiongelesha sasa hawa wenzetu hawa wengine wa KMC ndio likawaangukia wao. Bu, wameshtuka, wamelia machozi, ulimi ndala he. Kwa sababu ya kwamba wanaona kabisa wanakutana na mfupa wanao ambao hawauwezi. Kwa hiyo mimi nikwambia tu ya kwamba sisi huruma hizo tulishaua, moyo wa huruma ulishatoka, tulishauacha Tanga. Ndio ilikuwa mara ya mwisho kumuonea mtu huruma. Maana mtu misimu miwili mfululizo hajabeba chochote, tumempa saa ya ukutani anatupigia makelele. Kumbe sisi ndio tulikuwa tumeamua kumhurumia. Sasa huruma yetu imeishia pale. Yeyote angalia, sisi tunakusanya kuhakikisha tunaianza safari yetu vyema ya kutetea ubingwa wetu. Vikombe vyenye heshima ni kwenye ligi, ni ligi kuu na zile wanasemaga FA, ambapo hapa Tanzania tuna NBC na Azam sijui Federation. I think you understand. So leo mimi nawaambia wa KMC waliataka wenyewe. Hatutaki kwanza kwa oh sijui ni nini, alafu na wale watu kuna kitimu fulani fulani cha Msimbazi pale. Sisi kila tukiipiga timu imecheza na kibonde.
Kibonde.
Sasa timu yani timu inakuwa kibonde ikicheza na Yanga. Wao ukicheza na timu ina ubora. Sasa tunamshona huyu ametaka hajataka, tunacheza kwanza pira letu linaitwa pira Argentina. You know what I'm saying? Pira kombe la dunia. Kombe la dunia limetoka liko wapi? Argentina. Ndiye kocha ambaye tulinaye sisi. Yes. Miguel Gamondi. Wu, nani utamfananisha na Miguel Gamondi? Kwa hiyo mimi nikwambie, subirini, leo ndo tunaanza ligi. Yaani ligi ya Tanzania rasmi leo ndo inaanza. Na tuko tayari kuipa support timu yetu. Sisi sio wale wa pembeni pembeni, wakishinda.
Hawana raha. Wakifungwa hawana raha. Wapo wapo tukaa jogoo la kuchulwa.
Sawa, lakini umesema kwamba Simba wanaiga mambo mengi wanaiga ikiwemo kama maandishi kama hivyo unstoppable. Nyie mlisema kwamba unbeaten, lakini Ihefu katika msimu uliopita waliwafunga. Katika msimu huu nahisi jambo hilo halitotokea.
Kwani maana unbeaten ni nini? Unbeaten dada ni michezo ambayo unaishinda au bila, unacheza ni michezo kadhaa unaoicheza bila kupoteza. Hata kama utacheza miwili bila kupoteza pia nayo ni unbeaten.
Kwa safari hii na bado mtakuwa unbeaten hata kama mkifungwa.
Tunafungwa na nani sasa?
Hii ndo tunaenda kufululiza kabisa.
Kuna timu gani ya kutufunga sisi?
Duniani hapa sasa hivi ukiulizwa.
Kuna timu gani Tanzania sisi inaweza kutufunga?
Hamna.
Sisi na hakuna. Kwa sababu hata Simba wametufunga kwa penalti, sio kama kwa mchezo.
Kwa lakini sasa hata penalti na yenyewe si magoli pia.
Inawezekana, lakini ndani haipo ndani ya mchezo ambayo tulikuwa dakika 90.
Nazi zenyewe zimeisha Tanga, alafu uje uniambie sijui kulikuwa na penalti pale.
Unatuambia
Kila unapoenda kula chakula hakina nazi. Mbona sio kitamu? Na kati kule ndo wanaongoza kwa mapishi. Alafu nije nijaji timu yangu kwa matuta.
Wanawahujumu mama ntilie.
Kwa matuta.
Aka ndio maana wao wenyewe walishinda, lakini raha hawana. Wanabaki wale wachache wachache tu. Timu sijui nini nzuri, ina uzuri gani? Waambieni watu ukweli. Mimi nikwambie dada, unbeaten ukiulizia duniani hapa baada ya Arsenal, you know I tell you about the now. If we come to talking about Arsenal the Gunners from at the England pale, Arsenal wana unbeaten 49. Wakati sisi tunakwenda, bahati nzuri mimi nilikuwepo kwenye dimba lile la EF pale, wana Highland State pale, mimi nilikuwepo, nimeshuhudia ile game vizuri tu, na ile game tungeshinda ndio ingekuwa unbeaten ya 50 ambapo hata Arsenal tungempita. Sasa ule mchezo ugumu wake ulijia. Ihefu wanatia huruma, Simba wanatia huruma, Arsenal wanatia huruma, rekodi za dunia wale ambao wote tumeshawafikia ile unbeaten tumewapita walionya 48 bana ngapi, wakawa wanatia huruma. Sasa sisi tungefanyaje? Kwa hiyo mimi nikwambia tu msimu huu tunamshona mtu, tunachotaka tutetee ubingwa. Hayo mengine is up to wow. We are coming in order to tetea ubingwa wetu. Basi, short and clear. Thank you very much. God bless my team. God bless our viongozi wanaitwaje kwa Kiingereza? Hiyo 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 hiyo.
Our leader.
Basi yote kwa yote tuwakaribishe kuangalia soka safi, unaangalia mpira na macho yanapata burudani. Yanga yetu ina raha yake,
Yanga yetu ina raha yake,
Yanga yetu ina ladha yake,
Yanga yetu ina ladha yake.
Ah, jamani Yanga oh, ina ladha yake, jamani Yanga ina ladha yake, yani ana raha yake, Djigui Diarra ana raha yake, yao yao ana ladha yake, Yanga yetu ina ladha yake,
Oh, Yanga yetu ina ladha yake.
Yanga yetu ina ladha yake,
Yanga yetu ina ladha yake.
Jamani Yanga oh, ina ladha
yake.
Kivumbi leo kula chuma hicho. Basi natosha, natosha. Kula chuma.